Alikuwa mmoja kati ya watu ambao kwenye tasnia ya uchekeshaji lakini pia filamu kiujumla. Alikuwa mtu aina gani kwenye kazi?
Alikuwa ni mtu wa jitihada sana. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ufasaha, alikuwa hachoki, alikuwa tena anaelekeza fanya hivi, ukikosea anakuambia fanya hivi. Kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sisi wasanii.
Unadhani ni kitu gani ambacho alikuwa nacho marehemu wake akiwa kwenye kundi la Kaole wakati mnahudumu pamoja, ambapo unaona sasa ni pengo kubwa lipo kwenye sanaa?
Kwenye uchekeshaji hapa alikuwa ni mzee mwenye hekima tu, anapenda ucheshi. Mimi tangu nikae naye sijamwona marehemu Pembe kukasirika. Chake kilikuwa ni matani, anatania, lakini hawezi akasema akatania matani ambayo yataudhi mtu au mtu atakasirika. Hapa lazima tu ukimwona hivi wewe mwenyewe unaweza ukacheka kabla hata hajaongea na wewe.
Natamani Bi Mwenda utuambie kuingia kwake kwenye sanaa marehemu Mzee Pembe ilikuwaje kuingia kwenye kundi la Kaole?
Eti mama nyama aliletwa na nani pale Kaole? Sio Swebe.
Taarifa ambazo nimezipata za juu juu kwamba Mwogo Mchungu ndo alihusika kumsogeza Kaole.
Inawezekana ndio group lilikuwa hilo hilo, maana wenyewe walikuwa wanacheza huku nje na nini michezo ya kwenye stage, inawezekana walikutana wote.
Ni kitu gani ambacho hatukijui, labda Bi Mwenda unaweza kutuambia na sisi tukafahamu kuhusiana na marehemu na sanaa yake?
Mimi siwezi nikasema hamkijui, nadhani ambacho hamkijui na mimi sikijui kwa kweli, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Sijasikia Pembe kagombana na msanii mwenzie au vipi. Tulivyokuwa Kaole alikuwa anatoa ushauri kwa vijana, alikuwa anatuelekeza maana tulikaa kama ndugu Kaole. Basi baadaye kila mtu akaanza kutafuta kazi zake, wakawa wako pamoja na Senga, ndio hivyo, na kina Mtanga wakina nani, lakini katangulia mbele ya haki. Ni kumwombea dua tu afike salama safari yake aliyoianza.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Amekuja msibani kwa mzee Pembe. Mtanga, pole sana.
Bwana, tumeshapoa. Kazi yake Mola haina makosa. Kila binadamu au sisi Waislamu tunasema kulu nafsi zahikatul mauti, kwa kila chenye uhai lazima kitakufa. Leo zamu yake na sisi tuliobaki duniani tujiandae.
Okay.
Ndio ambacho naweza kukisema kwa kweli.
Sawa, pengine taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ilikuwaje?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa nyumbani, nikapigiwa simu na mzee Senga, akaniambia bwana Mtanga, huku bwana mwenzetu hatuko naye, kwa hiyo cha msingi hapo ujulisha wenzetu, wapigie wakina Kingwendu, wapigie wakina nani, wote wasanii wenzetu wape taarifa. Kila unaweza kumfikia mfikie kwa simu au kwa kumfikia kwa kumfuata, lakini uhakikishe kwamba taarifa zinafika. Kwa nilistuka sana kwanza, nilikaa kama dakika 5 hivi, sababu juzi kati tu nilikuwa naye katika hizi mishemishe zetu za show, mishemishe za kuzunguka kutafuta riziki. Tulikuwa Bukoba kule. Bukoba tulifanya fanya kazi pale kidogo, hii nane nane ile. Aye akawa alikuwa kidogo hali yake sio nzuri, anakohoa, akaondoka akaniacha mimi. Kwa hiyo mimi nikamalizia show, niliporudi, vipi bwana, safi bwana, endeleaje? Sasa hivi fresh. Tukakutana tena, kuna akaunti fulani ya Kiwewe anaendesha kwenye kushoot hizi YouTube akaunti. Bwana vipi kweli, nikamwangalia namuona yuko fresh. Kwa hiyo sasa habari ilivyokuja kwamba ya msiba nikastuka sana. Lakini ndio hivyo, Mungu anaweza akakuonyesha kitu au mfano wa kitu kupitia mtu wako wa karibu. Kwa hiyo yeye ametangulia na sisi tujiandae. Cha msingi mema tu, kufanya mema.
Pengine huo mwezi wa 8 ambao mlikutana, lakini pia umesema pia mlikutana hivi karibuni kwa akaunti ya Kiwewe akakutanisha.
Ndio.
Pengine kwa kumbukumbu zako labda stori zenu ni zipi ambazo mlikuwa mnazipiga ambazo unasema hizi nitaendelea kuzikumbuka?
Yaani mara nyingi tunapokutana makomedian Masiara yanakuwa mengi. Masiara yanakuwa mengi. Yeye alikuwa na mtindo wa kwamba hilo limejenga litaki kuhamia, mimi nimejenga kivule kule. Sasa yeye naye alisaidia sana kunipushi katika kujenga, naambia sasa lakini kuta linanizomea, ananizomeaga hivyo. Tunatanianaga sana sana. Kwa hiyo yale masiara ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikakimisi kwa mzee wangu.
Sawa. Pengine ukipewa nafasi ya kuelezea sifa za mzee wetu mzee Pembe, pengine ni zipi ambazo wewe unafahamu na unatamani vijana waige kutoka kwake?
Sifa ni nyingi kwa sababu toka mimi na mimi nimejua yule ni mkubwa kwangu. Yule ni mkubwa na nimemkuta kwenye game. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kioo chetu tunakiangalia yeye. Kuna wale wakina mzee Majuto, hata mzee Senga we mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavikumbuka kupitia yeye. Kwa sababu alikuwa yuko peke yake full package ile. Kwa hiyo ameondoka, cha msingi ni kumwombea tu, sababu utakumbuka mpaka lini, lakini cha msingi kumwombea huko anakokwenda, Mungu ampokee kwa heri, amfanyie wepesi kwa kila penye ugumu. Na sisi tuliokuwa hai, ukipata muda unamwombea kwa Mungu.